Mimi nafikiria kwenda Ulaya.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Sukari naiweza, sukari nailamba, sukari imemfikia Nicki Minaj sasa. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba hii kasi ya mwanamuziki Zuchu, mbona kasi inashtua sana, tofauti na wale wasanii wengine wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Wapo akina Nandy, wakina Lady Jaydee wa kongwe hawa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi wamezizima kabisa, mashabiki walio wengi wamekimbilia kwa mrembo Zuchu, mrembo mchanga kabisa huyu, mtoto wa mama Khadija Kopa, mama Mipasho.
Sasa ukimwangalia Zuchu unakuja kutambua kwamba pia yeye mwenyewe Zuchu ana malengo yake. Huenda malengo ya Zuchu ni kufika mbali zaidi kuliko hata malengo ambayo yamewekwa na Lady Jaydee, malengo ambayo yamewekwa na Nandy, hata Gigy Money. Lakini pia ukiangalia malengo ya record label, wana malengo gani juu ya Zuchu? Unafahamu WCB record label ni record label ambayo iko kibiashara zaidi. Hawataki msanii wao afeli, kwa sababu akifeli msanii ina maana na wao wamefeli kuingiza pesa. Kwa hiyo wanafanya uwekezaji mkubwa ili msanii aweze kufika mbali, aweze kuingiza pesa. Hii ni biashara. WCB wanafanya biashara ya mziki. Kwa hiyo na mwanamuziki wao ni Zuchu, kwa hiyo lazima wapambane kuhakikisha kwamba Zuchu anafika mbali ili wao waweze kuingiza pesa. Kwa hiyo unakuta kwamba Zuchu ana malengo yake ya kuweza kufika mbali, lakini pia record label na yenyewe ina malengo yake ya kuweza kumfikisha mbali Zuchu ili aweze kuvuna pesa kupitia Zuchu. Na ndio maana sasa unaona kwamba Zuchu ameweza kufika hadi kwa Nicki Minaj. Of course hii remix ya Sukari, Zuchu akifanya kazi pamoja na Nicki Minaj itakuwa ni ngoma kali sana. Na umesema kwamba Zuchu kama amemsaliti mama yake hivi, anaimba mziki kama Bongo Flava hivi, lakini una mwambao fulani, lakini mama yake anaimba taarabu. Hata nikwambia kwamba Zuchu ni msanii ambaye anaweza kuswitch, kwa sababu Zuchu kabla ya kuwa kwenye kutambulishwa na record label ya WCB ni msanii ambaye alikuwa ni back vocal. Pale WCB alikuwa back vocal, amekaa sana kwenye stage za mwanamuziki DiamondPlatnumz kama back vocal. Pia amefanya mashindano mengi hata huko Niger. Umeona amefanya mashindano mengi sana Zuchu. Kwa hiyo ni msanii pia ambaye anaweza kuimba Bongo Flava vizuri zaidi. Na unakumbuka kipindi kile ambacho Zuchu anatambulishwa na record label ya WCB, aliulizwa kwamba kwa nini mziki wako wewe sio Bongo Flava, unachanganya hivi na vionjo vya taarabu, je, unamfuata mamako? Zuchu akasema kwamba mimi na uwezo mkubwa sana kuimba R&B kama za kina Beyonce, Alicia Keys, kina Rihanna, naweza kuimba, lakini meneja wangu Babu Tale alinishauri kwamba sasa ukija na hii style wasanii wengi hapa Bongo wanafanya, wapo wenzako wanafanya, tafuta tofauti, wewe kidogo chombeza vionjo fulani hivi vya mziki wa mwambao. Na ndio maana unaona Zuchu pia anafanya vizuri, anafanya mziki wa mwambao. Na hata kwa Mbosso, nakumbuka Mbosso kipindi kile yuko ya Moto Band alikuwa anaimba sijui zuku ile pop sijui kama R&B fulani hivi anachanganya, Lakini baada ya kufika pale WCB wakambadilisha, wakamwambia wewe Mbosso, badilika kidogo, imba tofauti na Beka, imba tofauti kidogo na Slay, imba tofauti kidogo na Jux. Sasa wewe fanya mziki fulani hivi, mziki fulani wa pwani pwani hivi kama leo fanya Kasimu Mganga. Tumeona sasa Mbosso kidogo ameweza kuperform. Kwa hiyo of course hata Zuchu mwenyewe anaweza kaimba R&B, anaweza kaimba Bongo Flava. Kwa hiyo hata kukutana na Nicki Minaj haiwezi kumpa tabu, atatembea katika key zile zile ambazo Nicki Minaj anaweza kutembea. Unafahamu pia Nicki Minaj ni rapper, Na unakumbuka ile ngoma pamoja ile WCB ile inaitwa Quarantine. Unaona vile Zuchu alivyoimba mule ni kama ame rap fulani hivi.
Miondoko ya Nicki Minaj.
Miondoko ya Nicki Minaj. Kwa hiyo akikutana hapa watafanya kitu kikubwa sana, na hii itakuwa ni chemist collaboration moja itakuwa ni kubwa sana. Unaona kabisa Zuchu na Nicki Minaj kwa mara ya kwanza wanaenda kukutana, lakini wanakuwa na chemist ambayo kazi lazima iwe kali, na hii Sukari itakuwa ni ngoma ambayo itakuwa ni national anthem, tunasema nyimbo ya taifa. Mimi ndicho ambacho nakiona.
Mzee, umesoma nini? Maana umeongea Kiingereza hapa, national anthem.
Mimi nimesoma sana na nimesomea sana masuala ya uchambuzi wa mziki, kwa hiyo naelewa sana. Yaani nimesomea sana jinsi ya kuchambua mziki. Yaani nikimwona kabisa Zuchu hapa, nikisikiliza sauti yake na nikimwona nafahamu kabisa kwa spidi ambayo Zuchu anaenda na huu mziki pamoja na drama hizi anaweza kafika mbali. Kwa hiyo vitu kama hivi waga mimi havinipi tabu sana.
Bwana, watu wanakuambia kwamba Zuchu bila Diamondplatnumz hamna kitu. Ndio comment ambazo zimesambaa kwenye Mitandao kwamba Zuchu bila Diamond Platnumz hamna kitu, na hata hizo kolabo na wasanii kama kina Nicki Minaj tusingaliziona.
Wanaosema kwamba Zuchu bila mwanamuziki Diamond Platnumz hakuna kitu, wanaweza kawa wako sahihi, lakini wanaweza wasio sahihi. Vile vile unaweza kusema kwamba biashara bila mtaji hakuna kitu. Biashara bila uwekezaji hakuna kitu. Kilimo bila kuweka mbolea shambani hakuna kitu. Umeona? Kwa hiyo sasa Zuchu ana kipaji. Sasa kipaji hicho tunawekeza vipi? Hakuna hela. Zuchu bila hela hawezi kuingia studio. Lakini pia sasa hela hizo hizo zikiwepo, akipewa mtu mwingine ambaye hajui kuimba, anaweza kaboronga, watu wakasema Diamond bwana, ugali unatuaminisha wali, wanaweza kakataa. Umeona? Sasa pale record label pale ya WCB yupo mwanadada fulani hivi anaitwa Queen Darleen. Tunamfahamu ni msanii wa muda mrefu, lakini kwa nini ameshindwa kufanya zaidi ya Zuchu? Ni kwa sababu hajafika level za uimbaji kama Zuchu. Japo kakake ana hela nyingi sana, lakini hajafika ule uwezo wa Zuchu. Zuchu amekuja juzi tu ameweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo Zuchu bana, kipaji chake kinambeba, si hela tu za mwanamuziki Diamond. Zuchu anabebwa na kipaji chake. Kwa hiyo ni msanii mkali ambaye mimi nampenda na anafanya vizuri.
Unampenda kwa kimuziki ama unatamani siku moja na urushe mistari?
Ya, vyovyote tu vile naweza nikampenda kimziki, lakini pia naweza nikampenda kwa kurusha mistari, kwa sababu pia ukimwangalia ni mtoto mbichi mbichi hivi, mtoto mzuri pia, hana drama za kuchezewa chezewa na watu wengi. Yeye mwenyewe anasema yuko single. Kwa hiyo akinibarikia tu mimi hivyo fresh tunaishi naye. Kwa nini si mwanamke huyu?
Na umependa kifua chake.
Ana kifua fulani hivi watu wanasema chuchu konzi.
Cheche, mambo ni mazito bwana. Tupo bwana, tunamjadili mrembo Zuchu, mtoto mama Khadija Kopa, mama Mipasho. Kwa sababu Zuchu amepasua anga, yuko anga za huko Amerika, huko USA. Anakuja na remix moja kali sana na Nicki Minaj.
Kuona viuno. Nataka kuona viuno. Nani anataka kuona kiuno? Kiroboto, kiroboto, twende. Kiroboto nichezeshe ngondo. Nicheze ngondo. Kimwili, kimwili tu. Anze nani? Huyu anaitwa Shamira. Shamira, twende. Shamira, twende. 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 Takata, ata, ata, ata. Huyu anaitwa Shamira. Namleta Enzo Nyigo. Nani anamjua Enzo Nyigo hapa? Twende, Enzo, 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 Enzo. Twende, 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 Enzo, twende, twende.
Mimi nafikiria kwenda Ulaya. Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.